Kutokea kwenye record label ya Konde Gang, Konde Gang Music Worldwide, ambayo inamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, amempongeza msanii wake Ibraah kwa kuweza kununua gari jipya. Naomba nikukumbushe, Ibraah gari ambayo alikuwa akitumia hapo awali ilikuwa ni gari ambayo aliipewa na Harmonize kipindi cha nyuma. Kama unakumbuka vizuri, siku ambayo Ibraah anakabidhiwa gari ndio siku ambayo Country Boy naye alikabidhiwa gari, hivyo alikabidhiwa siku moja na walikabidhiwa gari ya aina moja, ilikuwa ni Crown. Sasa ni miaka mingi sana imepita mpaka sasa msanii huyu ameweza kununua gari yake yeye mwenyewe, na nina uhakika 80% gari hii Ibraah atakuwa ameinunua kwa pesa yake mwenyewe. Kwa sababu nasema hivyo, hii gari si mara ya kwanza mimi kumuona akiendesha, nina almost kama wiki hivi, sababu nimekuwa nikikutana naye mara kwa mara, nimemuona akiendesha gari kabla hata Harmonize kumpost leo. Hii gari nimemuona nayo Ibraah, na kama ingekuwa ni Harmonize amenunua mwenyewe basi tungekuwa tushaona zile posti za kumrekodi na nini, lakini hii kiukweli inaonyesha Ibraah amenunua kwa pesa zake mwenyewe, na ndio maana kama kuna kitu kiangalia kwenye hii gari utagundua, na hicho kitu tutakwambia hapo mbele ni kitu gani kama umeshindwa kugundua sasa hivi. Lakini pia kama umegundua, hebu niambie hapo chini kwenye comment. Sasa Harmonize kupitia kwenye Insta story yake amempongeza msanii wake Ibraah kwa kuweza kuvuta gari hii mpya aina ya BMW. Kiukweli ni ndoto ya kila mtu kumiliki gari, unajua eh? Na naamini hata wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, wewe ambaye unatazama sasa hivi, naamini unatamani siku moja umiliki gari lako, unatamani siku moja ujenge nyumba yako kubwa. So naweza nikasema Ibraah kwa namna moja ama nyingine ameweza kutimiza ndoto yake ya kuwa na gari, na gari yenyewe kama unavyoweza kutazama hapo ni BMW. Sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, amempongeza kwa kuandika ujumbe wa paa. Ameandika congrats Broski, Nyuka Ibraah TZ, huu mwaka umeuacha sana, wala usihangaike na show za bei rahisi, mtao na kutaka watafika bei tunazotaka, kwani wanaokuhitaji ni wananchi, sio promoters. Keep shining, gari lishawaka, waliokuwa unapoteza time wamegeuka mashabiki. Hapa naamini alikuwa anasema waliokuwa wanakupotezea time sasa wamegeuka mashabiki. Now to get Ibraah on stage you have to pay 25 million Tanzanian shillings. Hapa Harmonize sasa anasema ujumbe huo actually alikuwa anadedicatiwa kwa Ibraah, ndio maana amemtaja hapa, anamwambia aache kuhangaika na zile show za bei rahisi, kwa sababu sasa hivi ili kumpata Ibraah kwenye stage inabidi uwe na shilingi milioni 25 za Kitanzania. Yaani ukimwona Ibraah kwenye stage yoyote ile anafanya show, jua kuwa amelipwa shilingi milioni 25. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amesema au ameandika hapo kwenye Insta story yake. Lakini pia Harmonize anasema, amwambia Ibraah acha kuhangaika na show za bei rahisi. Zile show za kulipwa 500,000, milioni 1, Ibraah achane nazo kabisa. Sasa hivi atulie yeye, value yake au thamani yake imefika shilingi milioni 25 za Kitanzania. Hivi kwa mfano wewe ambaye unatazama sasa hivi, unaweza ukamlipa Ibraah milioni 25 aje perform kwenye event yako yote, labda shule, una party fulani hivi, unaweza ukamwita Ibraah ukamlipa hiyo pesa kuja kuperform kwenye shughuli yako. Lakini pia unadhani kwa zile nyimbo ambazo Ibraah anaziimba unazifahamu, unadhani anastahili kulipwa milioni 25 za Kitanzania? Niambie hapo chini kwenye comment. Lakini sasa nikirudi kwenye hili gari ambalo limefanya Harmonize watu wamseme, mashabiki sasa. Mashabiki bwana wanaga dogo. Mara baada ya kumpongeza Ibraah kwa kununua hiyo gari, na aliposti hiyo hiyo post ambayo unaiona hapo na kumpongeza Ibraah, mashabiki wakaanza kumvamia Harmonize na kumuumbua na kusema mbona hiyo gari sio mpya? Na hiyo wamemuumbua hivyo kwa kuangalia hiyo plate number. Plate number inasema plate number inasemaje hapa? Hebu iangalie vizuri, zoom kama ni mtu wa kuzoom, inasema EEDG, ikiwa na maana kuwa gari hiyo si mpya. Hii ina maana kuwa Ibraah anaweza kama amenunua hii gari kwa mtu. Hizi ni comment za watu huko Instagram, nakwambia wamemvamia Harmonize, wanasema hiyo gari sio mpya bwana. Lakini kiukweli inawezekana isiwe ni brand new au 0 kilomita kama ambavyo wengine wanasema, lakini kwa haraka haraka hii gari Hapo mwanzo nimesema Ibraah atakuwa ametoa pesa yake yeye mwenyewe na kununua hiyo gari. Bana, kununua gari unajua sio mchezo. Alafu tazama gari yenyewe ni BMW, ni pesa ndefu sana za Kitanzania. Hivyo Ibraah atakuwa amejikongoja sana mpaka ameweza kununua hiyo gari. Japo nimeona watu wengi kiukweli wanamwataki Harmonize, wanasema Ibraah ana style makubwa au Ibraah ana deserve kikubwa zaidi ya hilo gari. Yaani gari hilo kwake ni dogo sana. Au tukiachana na huo dogo, anasema Harmonize ilibidi amnunulie huyo mtoto gari 0 kilomita, yani gari mpya brand new, Ibraah mwenyewe alifungue. Unajua waje bwana akosage ya kusema, lakini pia hawa waje waga anasemaga ukweli. Kwa kweli mimi nikisema kwa msanii kama Ibraah, ni msanii ambaye ametoa nyimbo nyingi sana na of course ana hits nyingi sana, yani ana nyimbo ambazo zimefanya vizuri nyingi. Kwa hiyo kiukweli alikuwa anastahili ndio kuendesha gari la bei kali, gari lenye thamani kubwa, lakini hata ili si haba, kwa sababu pesa ameitoa mfukoni mwake. Na nikwambie kitu kimoja, unajua hawa wasanii, mfano kama msanii Ibraah, yeye kile anachokiingiza, pesa ambayo anaingiza, kwa mfano akiingiza shilingi 100,000, record label au Harmonize yenyewe au Harmonize anamkata shilingi 600,000. Yaani kwenye ile 100,000 nimetolea mfano, anaingiza labda analipwa kwa show 100,000. Akilipwa ile 100,000, Konde Gang kama Konde Gang inachukua shilingi 600,000, alafu msanii anabaki na shilingi 40,000. Hapa nikimaanisha kuwa kwenye mkataba anaweza kama ni asilimia basi Ibraah anachukua asilimia 40, alafu Konde Gang anachukua asilimia 60. Nikiwa na maana kama kwenye show amelipwa shilingi milioni 1, basi yeye atalipwa 400,000, alafu Konde Gang itachukua shilingi 600,000. Ndivyo ambavyo rekodi nyingi zinafanya hivyo. Na hata mwenyewe Harmonize wakati kwa Wasafi alizungumza, alikuwa anasema kuwa lebo ilikuwa inachukua asilimia 60, yeye anachukua asilimia 40. Kwa maana hiyo hiyo kama alikuwa analipwa 100,000 kwenye show, 600,000 na baki ofisini, 400,000 inakuwa ya kwake. Kwa hivyo watu wasimdhihaki Ibraah au wasimseme Harmonize kwa nini ameshindwa kumnunulia gari. Sometimes inabidi kijana umwache ajipambanie mwenyewe, ajipime nguvu, ubavu, ni nini ambacho anaweza kukifanya. Lakini pia kama nimekuelezea vizuri kuhusiana na hizi asilimia, ndivyo ambavyo wasanii wanalipwa haswa hawa ambao wapo kwenye record label. Lakini pia unaweza ukasema mbona kama wananyonywa? Hapana, hawanyonywi kwa sababu ofisi kama ofisi inamgharamia msanii vitu vingi sana, inamuofa vitu vingi sana, sehemu ya kulala, amevaa nini, amekula nini, amelipa kodi, yani wanamlipia hadi kodi, lakini pia ngoma wanamshutia hadi video. Kwa hiyo you can see record label zinastahili kukata kiasi hicho cha pesa au kuchukua asilimia zote hizo 60 kwa sababu wanamofa msanii.